إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. أيها المسلمون عباد الله, ayote mara kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kadhalik kumsalia na kumsalimu Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika kitabu chake kitukufu, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, atueleza Allah jalla fi ula ya kwamba pale ambapo wanadamu watakapofanya mambo ambayo ni tughyanan wa kufra, wanadamu pale ambapo watakapomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, uwasi ambao Allah jalla fi ula akakasirika tena hasira ambayo sio ya kawaida, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawadhibu kweli kweli. Na mwisho wa watu wale ambao ni waovu katika dunia hii, bila shaka mwisho wao huwa ni mbaya kweli kweli. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu tabaraka wa ta'ala anatuelezea namna ambavyo alivyotumiliza mitume katika wanadamu, katika waja wake, lakini pia kadhalika miongoni mwa waja wake ambaye atakayekuwa kwamba yeye anajifanya ni jabbaru, kwamba yeye hasikii lolote, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamwangamiza kwa adhabu ambayo sio ya kawaida. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna arsalna ilaykum rasulan, hakika sisi tumekutumilizeni juu yenu mtume, shahidan alaykum, lengo na madhumuni ya kwamba kwa kule kwetu kutumiliza juu yenu mtume au kwenu nyinyi mtume, shahidan alaykum, lengo na madhumuni kwamba ili awe ni shuhuda, lengo na madhumuni ya kwamba ili awe ni shahidi juu yenu, kama arsalna ila firauna rasula, kama vile ambavyo tulivyotumiliza kwa Firauni mtume, faasa firaunu rasul, Firauni akamwasi mtume, faakhadhnahu akhdhan wabila, baada ya Firauni kumwasi mtume, bila shaka tukamwadhibu adhabu ambayo sio ya kawaida, tukamchukua na tukamshika kwa mshiko wa adhabu kweli kweli. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea ya kwamba kwa yule ambaye atakayekuwa ni mwanadamu ni jabbar katika ulimwengu huu, akawa anafanya maasi kiasi kwamba akamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kweli kweli, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala huwa hamcheleweshi, anammaliza haraka kabisa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika sura hii kwamba inna arsalna ilaykum rasula, hakika sisi tumekutumilizeni juu yenu au kwenu nyinyi mtume. Na wanasema ulama ya kwamba mtume ambaye wanakusudiwa hapa bila shaka ni Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, kwamba inna arsalna ilaykum rasula, hakika sisi tumeshakuteremshia kadhalika tumemtumiliza kwenu nyinyi mtume, naye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama arsalna ila shahidan alaikum, kwamba ili awe ni shahidi juu yenu, kama arsalna ila firauna rasula, maana ya kwamba namna ambavyo tulivyomtumiliza Muhammad huyu hakuna utofauti, ni kama vile ambavyo tulivyotumiliza kwa Firauni mtume.
Wanasema ulama, mtume ambaye anakusudiwa hapa bila shaka ni Musa alayhi salam. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ametutumilizia sisi juu yetu mtume kwamba ili awe ni shahidi juu yetu, kama vile ambavyo alivyomtumiliza Allah subhanahu wa ta'ala mtume Musa kwa Firaun na watu wake. Faasa Firaun rasul, Firaun akafanya kitu gani? Bila shaka Firaun akamwasi mtume. Baada ya kumwasi mtume ni kitu gani ambacho kitafuata kwa Firaun? Allah subhanahu wa ta'ala atueleza, fa akhadhnahu akhdhan wabila, bila shaka tukamchukua tukamshika kwa mshiko wa adhabu kweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza kweli kweli, kama vile ambavyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala akielezea wasfu ambao alivyomwangamiza Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika sura Adh-Dhariyat, fanabadhnahum fil yammi wa huwa mulim, maana yake kwamba tukamwangamiza ile hali yuko katika bahari na kadhalika, akawa ni mwenye kulalamika kweli kweli. Na wanachuoni wanasema ya kwamba namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwangamiza Firaun, unaambiwa. Na ndiyo maana tukiangalia kwa haraka haraka, mtu ambaye atakayekuwa akamfanya mtu ambaye ni rafiki yake mtu ambaye ni muovu, wallahi baadaye huwa ni hatari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Kwa nini? Na inakuwa na namna gani Muislamu pale ambapo atakapomfanya rafiki yake ambaye ni muovu? Angalia Firauni, unaambiwa sasa baada ya Musa alayhi salam, wale wachawi wote walipokiri wakasema tumwamini Mola wa Musa na Harun. Unaambiwa sasa wale wachawi wote wakawa pamoja na Musa alayhi salam. Firauni akakasirika, akasema hapana, mmemkubali Musa huyo, basi bila shaka mimi nitakuumizeni, nitakukateni viungo moja kwa moja. Unaambia Musa wa kaumu, unaambiwa akatoka. Baada ya kutoka, jamaa wakatangaza, bana, bila shaka twende tukawamalize. Tayari imeshatangaza kuanzia sasa huyo Musa na watu wake bila shaka naangamiza, na hao wachawi ambao tayari wamwamini, bila shaka siachi mtu yoyote. Ndio Musa wa kaumu, unaambiwa wakatoka wakakimbia. Wakati wanakwenda wanakwenda wanakwenda, unaambia safari yao ikawafikisha kwenye bahari. Sasa safari sasa ikawa sasa imemalizika. Wakati ule hawana boti na kadhalika, wala hawana mtumbwi na kadhalika, wala hawana speed boat. Wanavuka namna gani katika bahari? Unaambia wale wachawi kadhalika na wale watu ambao walimuamini Musa alayhi salam, wakasema ya Musa, namutu sasa, bila shaka tutakufa, tunaangamia, majamaa wako nakuja, Firauni anakuja na watu wake, tumemalizika na tutafanyaje? Unaambia Musa alayhi salam akainua mikono kwa Allah jalla wa ala, akamwomba dua, akaomba dua, lengo na madhumuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aweke nusra kwa watu wake. Unaambia Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa alayhi salam, chukua fimbo yako, bamiza, piga juu ya bahari. Bahari ikapasuka pande mbili, maana ya kwamba ikapatikana sehemu na mwanya na space ya kupita. Unaambia Musa wa kaumu famarru, wakapita. Unaambia wanachuoni wanazungumza kwamba wakati walikuwa wanapita pale ambapo falamma wasala au wasalu fil wasat al-bahr, pale ambapo walipofika katika katikati ya bahari, unaambia walifanya kitu gani? Unaambia wanafika katikati ya bahari, wakatazama nyuma yao, wakaona Firauni tayari ndio ameshafika mwanzo kabisa wa bahari. Unaambia Firauni akafika pale namna hii, akajiuliza katika nafsi yake, niende au namna gani? Unaambiwa kuna nafsi ambayo au kuna uoga ambao ulioingia katika nafsi ya nani? Ya Firauni. Akaogopa, akasema Musa alifanya kitu cha ajabu kweli kweli, huyu ni mtume wa Allah kweli huyu. Lakini kutokamana alikuwa na kiburi. Sasa angalia urafiki ambao ni mbovu kweli kweli. Firauni alikuwa na waziri wake, waziri amekaa namna hiyo, anajifikiria niende au nisiende. Waziri akasema sasa tunafanyaje? Tukimwacha hapana, wewe twende, tutamfikia. Firauni kichwa kikajaa namna hii, kikajaa maji, hamna shida, twende. Wakaondoka, unaambiwa wakaenda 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 wakaenda, wako katika vipandwa, wana itikadi ya kwamba watawawahi. Unaambiwa sasa walipofika pale katikati, unaambiwa sasa Musa wa kaumu ndio wanamalizika namna hii, ndio nchi ya bahari wanaimaliza namna hii. Sasa unaambiwa sasa walivyomaliza Musa wa kaumu Wakatoka kabisa katika nchi ya bahari namna hii. Sasa unaambiwa wale watu wa Firaun na Firauni wakiwemo, wakaona kule katika nchi ya bahari kumefunga maji, wakasema sasa hapa kule tunapokwenda ni balaa, turejee tulipotoka. Unaambiwa wakarejea, wakati wanarejea kule kumefunga. Sasa unaambiwa wakawa sasa wamewekwa katikati na maji. Sasa angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumwadhibu Firaun. Angalia maji, unaambiwa yalikuwa nakuja taratibu, sio kwamba ili yaliwavaa moja kwa moja, hapana, bali yalikuja taratibu taratibu, namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka amwadhibu Firaun, adhabu ambayo anaiona direct live namna hii, tena adhabu ambayo inakuja taratibu. Anataka mwangalie Firaun atasemaje na watu wake watasemaje. Unaambiwa sasa maji yalipokaribia namna hii, akasema amantu bi rabbi Musa, tayari nimeshamwamini Mola wa Musa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alana, we Firauni, leo hii ndio unakubali ya kwamba ni muamini Mola wa Musa. Waqad asaita min qabl, wakati ile hali tayari mwanzo ulikuwa tayari umemwasi Allah, unafanya madhila, taktulu aulad, unaua watoto, watoto wa kiume unawaua. Leo hii sasa tayari adhabu iko mbele yako, iko live namna hii inakujia. Sasa hivi ndio unakubali kweli? Waqad asaita min qabl. Ayuha almuslimun ibadallah, ndugu zangu katika imani, bila shaka angalia, huu ni mwisho wa Firauni, namna ambavyo alivyoishi katika ulimwengu huu, alivyowatesa watu, watu wakawaua, kadhalika akawa anawaua watoto wa kiume. Hakuna mtoto wa kiume ambaye alikuwa akizalika wakati wake isipokuwa aliambia, kadhalika akawaambia wale majamaa, wale walinzi wake na wale makamanda wake, wakamate wachinje kabisa, wamalize. Angalia maasi ambayo walikuwa wakiyafanya wakati ule. Angalia mwisho wa mtu ambaye ni mbaya katika dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuadhibu adhabu ambayo sio ya kawaida. Ndio mfano kama ule mama mmoja miongoni mwa mama anasifika, alikuwa ni mchawi kweli kweli, alikuwa ni mchawi kweli kweli. Hakuna kitongoji, hakuna kijiji ambacho au hakuna mtu yoyote ambaye asemjua mama huyo, kutokamana alivyokuwa ni mashuhuri katika uchawi. Angalia namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwadhibu kwa njia gani? Angalia namna ambavyo alimwadhibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaambiwa siku ya kufa kwake yule mama, kwa kuwa alikuwa ni mchawi, angalia namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza kumwadhibu duniani hapa hapa kabla ya akhera. Alimwadhibu namna gani? Unaambiwa ile siku ya kufa, wakati anatoa roho na malakul maut, unaambiwa kinyesi cha haja kubwa kinatoka katika kinywa chake. La ilaha illa Allah. Yani kinyesi kina sehemu yake ya kupita wakati mtu anakwenda haja, lakini unaambiwa kichwa kinyesi kikabadilisha njia, kikawa kinapita katika sehemu ya kinywa cha mdomo, sehemu ambayo mtu anakuwa anatafunia muhindi, sehemu ambayo mtu anatafunia chapati. Siku ya kufa kwa uchungu na kwa shida ambayo anaipata, namna ambavyo anavyotoa roho kweli kweli, maumivu ambayo anayapata, unaambiwa kiasi kwamba mpaka haja kubwa ilikuwa inapita katika kinywa cha mdomo. La ilaha illa Allah. Ayuha almuslimuna ibadallah, angalia hivi namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyomwadhibu mama huyu, ile hali duniani alikuwa ni mchawi, anawanga, anawaroga watu, anajifahari na kujikweza, anajidaia mauchawi, wakati ile hali ni haramun, haifai. Sasa angalia mwisho wa mama huyu ukawa ni mwisho ambao ni mbaya kweli kweli. Ndio pia kadhalika Firaun akakumbwa na jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwadhibu adhabu ambayo ilikuwa inakuja taratibu, Allah tabarak wa Ta'ala akaanza kumwadhibu duniani, kapia kadhalika akhera asubuhi adhabu ambayo ni kubwa kweli kweli. Aqulu ma tasma'un, ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qada fa abram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam والصلاة والسلام على جامع المبعوث بالحكم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Bila shaka kama vile ambavyo tulivyoangalia katika khutba ya kwanza, tumeangalia namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyoangamiza wale ambao walioishi katika ulimwengu huu kwa mambo ambayo ya maasiya, wakamwasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia kadhalika wakaacha kumtii Allah, wakajifanya kama wao ni majabari katika ulimwengu huu, wakamwasia Allah, wakaua watu, wakafanya ufiski na uovu. Bila shaka tukaangalia kwamba mwisho wao huwa ni mbaya kweli kweli. Sasa namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoadhibu waja wake, ili hali tayari ameshatubainishia maana ya kwamba mwanadamu akiishi katika dunia hii akafanya uovu, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ana namna ya kumwadhibu duniani na kadhalika akhera, asubiri makazi ambayo itakuwa ni mabovu kwake yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu ar-rasul fa'akhadhnahu akhdhan wabila. Ayuha almuslimun ibadallah, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala wallahi ni mkali wa kuadhibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa kuadhibu kweli kweli. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni wale ambao watakashikamana na ibada. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni wale ambao watakaoshikamana na ibada mpaka siku ambayo tutaelekea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur ikhwanana almuslimin almustad'afina fi kulli makan. Allahumma kun lahum nasiran wa mu'inan hafidhan mahida. Allahumma kun lahum nasiran wa mu'inan wa hafidhan mahida. Ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa sallallahu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa barik alayhi wa aqimus salah.